Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Ujumbe wetu usiku wa leo, lisilowezekana linawezekana. Kuna mambo ya kuwezekana 2024, nataka nikutangazie usiku wa leo 2025 yote yanakwenda kuwezekana. Twende kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Kisha Yerubahali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie wa Midiani katika mikono yao. Narudia mstari wa pili. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata niwatie wa Midiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu, wakisema, mkono wangu mwenyewe ndiyo ulioniokoa. Wasije wakajivuna. Pigia mstari. Wasije wakajivuna. Wasije wakajivuna.
juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndiyo ulioniokoa. Basi sasa enda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yeyote atakayeogopa na kutetemeka na arudi, aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majini, nami nitawajaribu huko, nami nitawajaribu huko. Kujaribu, piga mstari. Nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja naye, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi huyo mtu hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba ramba, kwa kuramba ramba, wakipeleka mkono kinywani, ilikuwa ni watu 300. Bali watu wengine wote walipiga magoti na kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hao wote wengine waende zao, kila mtu mahali pake. Inua mikono yako juu. Baba Mungu mkuu, tumesogea mbele zako, mfalme wa amani. Kwa imani tumekusanyika usiku wa leo, wala si kwa hasara, bali kwa faida. Kila mtu ana moyo wa imani, anakuhitaji Mungu usiku wa leo. Waka ambao tunahitaji kuvushwa, Bwana tushike mkono na utuvushe. Uweza wako wa kifarume uwe katikati yetu. Baraka zako za kifarume ziwe kwenye maisha yetu. Mkono wako wa kifarume Bwana ukatushindie vita. Uweza na mamlaka yako Mungu ya kumiliki ikawe pamoja nasi. Twajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika damu yako Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amen. Vigeregere wenye vigeregere. Usiku wa leo ni usiku mkuu ambao Bwana anakwenda kujifunua kwa kila mmoja wetu kwa kadiri ya neema yake. Somo letu tunalokwenda nalo leo linasema lisilowezekana linawezekana. Lisilowezekana linawezekana. Tunapovuka mwaka 2024 kuingia mwaka 2025, Bwana anataka kila mmoja wetu katika ufahamu wako wa kiroho na kimwili ufahamu lisilowezekana linawezekana. Tumesoma habari za wana wa Israeli wakiongozwa na Gideoni. Walikuwa ni askari 32,000. Wakati wanataka kwenda kupigana na ufalme wa Midiani, Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa ulio nao ni wengi sana, nisije nikawasaidia baadaye wakajivuna kwa sababu ya wingi wao. Kwa hapa Mungu anataka kutufundisha nini? Kwa tabia za kibinadamu, kwa asili ya kibinadamu, kuna roho ya majivuno iko ndani mwa mtu. Si jambo la hatari. Kwa Bwana akasema hao watu wasije wakajivuna.
Wakasema tumewapiga Midian kwa sababu tulikuwa wengi. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa nitawapima, watu hawa nitawajaribu. Na jambo la kwanza akatangaza, akasema kama kuna mtu ana mashaka, kama mtu ana hofu kwamba vita hii tunayokwenda kupigana labda anaweza kafia huko, ama ana wasiwasi juu ya ushindi, umpe nafasi ya kuwithdraw, yaani ya kutokuendelea vitani. Tangazo lile lilipotoka, Biblia inasema kati ya watu 32,000, watu 22,000 wote walirudi nyumbani. Kwa sio kila kusanyiko la watu wengi wote wana imani. Kuna wengine wamekusanyika kwa sababu kuna watu wanakusanyika. Hata usiku wa leo hapa kuna watu wamekusanyika kwa sababu ni tarehe 31 mwezi wa 12. Lakini nataka ubadilike. Hatuko hapa kwa sababu ni 31, tuko hapa kwa imani Bwana atuvushe kwenda mwaka mwingine. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa wakabaki 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hawa watu bado ni wengi mno. Akawapeleka kwenye kijito cha maji na akasema kama tulivyosoma, atakaye ramba ramba maji kama mbwa arambavyo maji umweke pembeni, lakini wale watakaopiga magoti kunywa maji na wenyewe waweke pembeni. Biblia inaniambia kati ya watu 10,000 hawa wakabaki watu 300. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kudhihirisha kwamba Mungu ni Mungu anayechagua. Na usiku wa leo Mungu amekuchagua wewe. Nasema usiku wa leo Mungu amekuchagua wewe. Wako watu wengi sana, lakini wewe umechaguliwa. Na kwa sababu Mungu amekuchagua na anataka akupe mwaka 2025, usiwe na wasiwasi, lisilowezekana linakwenda kuwezekana kwenye maisha yako. Nasema lisilowezekana linakwenda kuwezekana kwenye maisha yako. Kwa kitendo cha Mungu kuhifadhi wako ambao wamekufa, wako ambao wameangamia, wako ambao wanaumwa, lakini we Mungu amekuhifadhi, ana kazi na wewe. Kwa hatuko hapa kutembea na historia za zamani. Yuko Mungu anakwenda kufanya jambo jipya na linakwenda kutokea usiku wa leo. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mstari wa pili, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Nasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Inawezekana una miezi mingi umeishi, una miezi mingi ya kihistoria, lakini Bwana ameniambia nikwambie, Januari ya 2025 ni mwezi wa tofauti kwako, kwa sababu lisilowezekana linakwenda kuwezekana kwako. Narudia. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba nakwenda kuwapa msimu mpya, nakwenda kuandika historia mpya, nakwenda kuwapa furaha mpya, nakwenda kuwapa ufalme mpya. Waambie mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwao na mwanzo wa miaka kwao. Haina maana kwamba walikuwa hawajaanza maisha. Walianza maisha katika hali ya huzuni, walianza maisha katika hali ya utumwa. Bwana alipoondoa utumwa akawaambie sasa kwamba maisha ya utumwa na taabu aliyoyapitia, sasa basi wanakwenda kuanza mwaka mwingine. Nami nataka nikwambie mwaka 2025 hautakuwa mwaka wa majonzi kwako, hautakuwa mwaka wa hasara kwako, hautakuwa mwaka wa kukosa kwako, bali utakuwa ni mwaka wa kipato, kwa sababu Mungu anakusudia kuinua. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu.
Kwa Bwana akamwambia waambie. Kwa nini awaambie? Alitaka wawe na imani, wawe na imani ya kupokea. Unaweza ukawa na imani lakini una imani ya kupokea. Kwa Bwana ameniambia hili lisilowezekana lipate kuwezekana. Jambo la kwanza, uwe na imani ya kupokea. Wako watu wengi wana imani lakini hawana imani ya kupokea. Ikifika swala la kupokea, wengi wanasema haiwezekani. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 9 hadi wa 15, mahali hapa unamuona Sara. Huyu mama alikuwa tasa mpaka umri wake wa miaka 90. Siku moja akatembelewa na wageni. Fungua Mwanzo 18. Wakamwambia, yu wapi Sarai mke wako? Akasema, yuko hemani. Wakamwambia, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema yake iliyokuwa nyuma yake. Kwa Bwana anaposema jambo anataka usikie. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa Sara akasikia kwamba majira kama haya mwakani Sara atakuwa na mtoto. Imani ya kupokea ikaumbika. Imani ya kupokea ikaumbika. Na ilipoumbika imani ya kupokea, ilibidi acheke. Hakucheka kwa sababu hakuwa na imani, alicheka kwa sababu imani ya kupokea iliingia ndani mwake. Yule mama aliyekuwa na huzuni akaanza kucheka. Yule mama aliyekuwa na huzuni nasema akaanza kucheka. Nami nataka nikuambie, anza kucheka leo, kwa sababu kicheko kinakwenda kuzaliwa muda sio mrefu. Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Bwana akamjia Sara kama alivyo. Bwana anaposema anataka usikie, na ukisikia atakuja kama alivyosema. Kinachofanya Mungu akujibu inategemea umesikiaje. Kiwango chako cha kusikia ndicho kiwango chako cha kupokea jibu. Biblia inasema Mwanzo 18:9, Bwana akasema, yuko wapi Sarai mkeo? Mwanzo 18:10, Ibrahim akasema yuko hemani. Wakamwambia majira kama haya mwakani, Sara asiyezaa, Sara kikongwe, Sara ambaye anaonekana afai katika wanawake wanaonyonyesha, mwambie atakuzalia mtoto wa kiume. Biblia inasema Sara akasikia. Kwa hapa tunachokitafuta ni kusikia. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Kwa Sara aliposikia akaamini. Alipoamini akapokea imani ya kupokea. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Kwa Bwana hakumjia Sara kama majirani wanavyosema, na Bwana hatakuja kwako kama alivyosema, si kwa sababu ya historia za majirani zako ama maneno yaliyokutangulia. Leo nataka nikwambie dada, leo nataka nikwambie kaka, leo nataka nikwambie mama na baba ulioko hapa, hata kama ni mtoto, lisilowezekana sasa linakwenda kuwezekana. Kwa na Bwana atakujia wewe ukiwa na imani ya kupokea. Bwana akamjia Sara kama alivyosema, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sijui kama unausoma mstari unauelewa. Bwana akamjia Sara kama alivyosema, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema. Nami nataka niyarudie maneno haya kwako. Bwana akufanyie kama alivyosema, na Bwana akujie kama alivyosema.
Kwa hapa kinachosababisha Mungu haje kwenye maisha yetu, haje kwenye biashara zetu, haje kwenye huduma zetu, inategemea tumesikia nini. Kama haujasikia, haujasikia. Lakini ukisikia na ukaweka imani, Biblia inasema Mungu atakujia. Ukisoma pale Biblia inasema Sara akapata mimba. Kwa alipata mimba wapi? Alivyosikia. Kwa mimba ya Sara ilikuwa kwenye kusikia. Baraka yako we baba, mama, ipo kwenye kusikia. Lile utakalolisikia leo, hili nalokuambia kaka, dada, kwamba lisilowezekana linawezekana. Maana yake kuna vitu vingine ulishavitoa store, nenda kavitoe store, kwa sababu lisilowezekana linakwenda kuwezekana. Ulikuwa unakwenda kuuza nyumba kwa sababu umeshindwa kuimalizia. Nataka nikutie moyo usiku wa leo, mwaka kesho hiyo nyumba inakamilika. Lisilowezekana linawezekana. Na ninapoongea hapa Bwana ananiambia yuko mtu anauza nyumba kwa sababu imeshindikana. Nataka nikutie moyo. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Usiuze hiyo nyumba, nenda kaimalizie. Narudia Kiswahili ili uelewe. Kuna mtu hapa katikati yetu hapa. Ulishakata tamaa, ulisha give up kwamba kwa hali hii, kwa mapito haya, hii nyumba simalizii, ngoja niipige bei. Nataka nikwambie usiipige bei. Lisilowezekana sasa linakwenda kuwezekana. Hiyo nyumba yako Bwana atakwenda kupa resources mbalimbali na hiyo nyumba itakamilika. Sara akapokea na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Kwa hili upokee, lazima kwanza uwe na imani ya kupokea. Waebrania 11 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kubeba mimba. Kwa uwezo wa kubeba mimba kwa Sara ulikuwa kwenye kusikia. Kwa aliposikia, kusikia kule kukampa imani. Ile imani ikajenga kitu ndani ya Sara. Biblia inasema kwa hali ya kawaida ni mkongwe. Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Kwa habari ya wanawake zilishakoma. Lakini Biblia inasema kwa imani alipokea uwezo. Usiku wa leo my friend, Mungu akupe uwezo usiokuwa nao. Kwa Bwana akamwambia Gideon, hawa watu ulionao ni wengi, ukienda nao watajivuna, watasema ni kwa uwezo wao, wapunguze hawa watu wakapungua, ili Mungu mwenye uwezo ajionyeshe ya kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu. Baba, mama ulioko hapa, yuko Mungu mwenye nguvu. Uweza wa kifalme uko begani mwake. Yeye anataka akuwezeshe wewe, unakwenda kupenya hata ambako usingepenya kwenye hali ya kawaida. Unakwenda kuvuka milima na mabonde ambayo kwa wengine imewanasa, wewe utapita katikati yao. Kwa Biblia inaniambia Sara akapokea uwezo. Yesu anapokuja kwetu, Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo. Mama, baba, usiku wa leo pokea uwezo utakaowezesha kufanya mambo ambayo kwa hali ya kawaida usingeyaweza. Kwa uwezo huo ndio unaofanya ndani mwako uwe na imani ya kupokea. Jambo la pili, hili lisilowezekana lipate kuwezekana, usifate mkumbo. Dada ulioko hapa usifate mkumbo. Kijana ulioko hapa usifate mkumbo. Mfanya biashara ulioko hapa usifate mkumbo. Kwa hapa nasema usifate mkumbo katika kuendea jambo lako unaloliendea, liwe la kiroho ama la kiuchumi, usifate mkumbo, bali fata neno la Mungu. Kwa maana katika kuliendea jambo lako la kiroho ama la kiuchumi, Una jambo unaliendea, una jambo unalitarajia, una mipango unaiendea, una mambo umeyaazimia unataka yatimie. Usifate mkumbo, bali fata neno la Mungu, kwa maana Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa watu wengi wamekwama kwa sababu ya kufata mkumbo. Mungu si Mungu wa mkumbo. Kwenye mikumbo mikumbo Mungu hayumo. Mungu sio zoazoa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 12, usifate mkumbo. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu. Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Mstari wa 13. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na kondoo, akawa na mali na kondoo, na mali ya ng'ombe, na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Sema amen. Nisikilize my friend. Mahali hapa tuliposoma tunamuona Isaka mwana wa Ibrahimu. Baba yake kafa akamwachia mali, lakini inaonekana mali ziliisha, akawa kwenye mfumo wa njaa, uhitaji. Kwa Isaka akakumbuka baba yake alipata mali Misri, kwa naye akasema naenda Misri, kule kule ambako baba alipata mali. Kumbe Ibrahim kwenda Misri aliambiwa na Mungu nenda Misri. Kwa hapa Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, teremka nenda Misri. Utaisoma ile Mwanzo 12 na Mwanzo 13. Sasa dogo baba yake ameshafariki, anafuata mkumbo, naye anaamua kwamba anakwenda Misri. Mungu akamwambia usishuke. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe nini? Ongozwa na Bwana. Ongozwa na Bwana. Zaburi ya 32:8. Bwana anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, na jicho langu litakutazama. Kwa Bwana anamwambia Isaka usiende, maana yake usifate mkumbo. Watu wengi wamepata hasara kwa kufuata mkumbo. Unawekeza kwenye kitu fulani kwa sababu umesikia watu wanawekeza. Hapana, msikilize Mungu my friend. Sara angefata mkumbo asingezaa, lakini alipolisikiliza lile neno la Mungu akamwamini Mungu astahilie kuaminiwa. Majira alipofika watu wakashangaa, kikongwe ana mimba. Wengine walifikiri labda anakuwa shakoo, kumbe ni mimba. Kwa Bwana anamwambia usishuke. Kuna vitu Mungu kwenye maisha yako atakukataza, msikilize Mungu. Biblia inasema iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya hasara ama ni njia ya mauti. Watu wengi wamepata hasara, watu wengi wamekwama, watu wengi hawaendi wanakokwenda kwa sababu ya kufuata mkumbo. Inawezekana ni mwanafunzi, umeona wenzako wanasoma science na ukasema nasoma science, una kichwa cha science? Kwa unaulizwa kwa nini unasema science, unasema wenzangu wote wanasoma hiyo. How come?
Kuna watu wanafuata mkumbo. Ukimuuliza kwa nini unaweka rangi za kucha, haelewi kwa nini zinawekwa. Ila kaona watu wana rangi naye katia rangi. Hana sababu. Kwa nini unaweka kope za bandia? Hana sababu, kaziona kwenye TV. Bila kuangalia madhara, bila kuangalia huko siko sana huko, ila usifate mkumbo. Naongea na wewe, usifate mkumbo. Sio kile kitu unachokiona kinafaa. Vingine viko pale kukuharibu wewe roho yako. Wanawinda ulichokibeba. Wanataka uangamie, wanataka upoteze. Kwa hiyo usifate mkumbo. Hawa askari 22,000 waliposikia mbiu inapigwa wakaenda vitani, lakini hawakuwa na moyo wa vita. Kwa Bwana akamwambia Gideoni, hapa ushindi. Hao ulio nao ni vimeo, wateremshe warudi nyumbani. Kutoka 32,000 wakachomoka 22, wengine wabishi wakaendelea. Wanakwenda kufika kule mbele 9,700 na wenyewe wakashuka, akabaki na watu 300. Kwa Gideoni angekuwa anafuata mkumbo asingepanga vita. Angejua watu hawa ni wachache, hawawezi kukabiliana na jeshi la Midiani, lakini kwa sababu aliliamini neno lisilokuwa na mkumbo, alikwenda na akashinda. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa leo ninapokufundisha my friend, ili upate kufanikiwa mwaka 2025, acha kufata mkumbo. Kwenye kusoma usifate mkumbo. Kwenye kufanya biashara usifate mkumbo. Kwenye ibada usifate mkumbo. Mimi siku mara ya kwanza nataka kwenda kanisani kwa warokole, niliuliza, nasikia huwa mnalia. Kwa sababu nilifikiria nsije kufuata mkumbo nitaliaje? Kweli nimekubali kuokoka, lakini ninasikia warokole mkifika kanisani ni kilio tu. Yule ndugu aliniambia wanalia wenye sababu za kulia, na mimi nikamwambia sitalia, kwa sababu wakati huo naongea naye sikuwa na sababu ya kulia. Nalilia nini mimi? Eti kwa hata tukiwa tunaomba kuna wengine hapa watakuwa nalia, wengine watakuwa wanaangalia anayelia. Kwa mimi nilikwenda kanisani, nilimwambia aliyenipeleka sitalia, naye akaniambia usilie. Kwa kilichonipeleka kanisani ni kwenda kusali, sio kwenda kulia. Kwa wenzangu walipokuwa wanalia mapema, mimi naangalia mpaka mchungaji alipohubiri, na mimi nikawa na sababu zangu, nikalia kuzidi wote. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa yule ndugu naye tulipotoka akaniuliza, mbona umelia? Kaambia acha tu. We acha tu. Haleluya. Haleluya. Kuna raha kwenye maisha kama ufuati mkumbo. Mama kwenye ndoa yako sifate mkumbo. Baba kwenye ndoa yako sifate mkumbo. Sifate mkumbo. Mikumbo imeharibu ndoa. Kwa Bwana kuna watu wanawatafuta. Na wewe nataka uwe miongoni mwa watu 300 ambao hawafuati mkumbo, bali wanafata mkono wa Bwana ulio hodari unakwenda kuwainua kwenye maisha yao. Lisilowezekana linawezekana kwa wale wasiofuata mikumbo. Yeremia 1:12. Bwana anasema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa Mungu wetu si Mungu wa mikumbo. Yeye analiangalia neno, maana yaka na msimamo, kaweka misingi, kaweka utaratibu. Huo ndio Mungu anaosimamia. Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana anasema neno langu lililotoka katika kinywa changu halitanirudia bure. Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 12. Kwa Bwana anasema neno lake halitamrudia bure. Kwa ni swala lako kusikia, ni swala lako kuamini hili neno la Mungu lisirudi bure. Kwa neno lilipokuja kwa Sara halikwenda bure. Anasema lile neno naloleta kwenu litatimiza yale makusudi niliyolituma. Kumbe makusudi ya Mungu hutumwa ndani ya neno. Andika, makusudi ya Mungu hutumwa ndani ya neno. Kwa usitafute makusudi ya Mungu kwa watu, yako kwenye message. Bwana alikuwa anatafuta 300.
Na hao 300 ndiye aliyowabebesha kusudi la ushindi. Na Bwana ameniambia jana hapa usiku, tunaomba jana hapa, wako watu 300 katikati yetu ambao Bwana anakwenda kuwapa uchumi wa kifarume, mali za kifarume, utajiri wa kifarume. Wakisikia wakaamini watapokea. Kwa anayesema ni Mungu, anayetangaza ni Mungu. Na anasema anatangaza wapi? Anatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa kama usipoliona neno kwamba ndiyo mwisho, manake mwanzo wake hutauona. Anasema anatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa wakati unaanza, Mungu anakwambia utabeba. Kwa Bwana anakusudia. Narudia, Bwana anakusudia Watanzania wenzangu kuwapa uchumi wa kifarume. Kwa ziko mali amewaandalia watu wake mwaka 2025. Wengine watasota, lakini wewe utapata mali. Mwanzo 26:12, 13, Isaka alipata mali katikati ya watu wa Gerari mpaka wakamuonea wivu. Baba, mama, mfanyabiashara, usiogope, usiogope. Wewe ni miongoni mwa watu 300 ambao Bwana amewatenga kwa ajili ya kazi yake, sawa sawa na Waamuzi sura ya 7 mstari wa 7. Usiogope. Injili ya Luka 12:32 anasema usiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amekusudia kuwapa nini? Ufalme. Luka 12:32 anasema usiogope. Kwa nini Mungu anasema usiogope? Kuna watu wanaogopa. Kuna mtu aliwahi kupewa pesa, alafu akauliza hizi zote zangu? Kapewa akapokea, alafu anauliza hizi zote zangu? Halo. Kwa Yesu anasema usiogope. Luka 12:32 usiogope enyi kundi dogo, maana Bwana anakwenda kuwainua wanyonge. Nasema Bwana anakwenda kuwainua wanyonge ili awaonyeshe wenye nguvu kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu peke yake. Anatumia 300, anaacha watu mamilioni. Jambo la tatu, lisilowezekana ili liwezekane. Vuka historia yako ya jana. Vuka historia yako ya jana, ndipo Mungu akuandikie historia ya leo. Kwa Bwana anachokusudia, hataki utembee na historia ya jana, hataki utembee na historia ya juzi. Kuna historia mpya inaenda kuandikwa usiku wa leo. Hajasema amina mtu mmoja. Nasema kuna historia mpya inaenda kuandikwa usiku wa leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna historia mpya. Kama uliferi, nasema unakwenda kufaulu. Kama ulikwama, Bwana ameleta msaada usiku wa leo, unakwenda kuvuka. Ili lisilowezekana liwezekane. Vuka historia yako ya jana. Kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 12 hadi 24, utamuona mwanamke mmoja anaitwa Rahabu kahaba. Alikuwa maraya huyu mama. Lakini mama Rahabu anasema, tuliposikia habari zenu jinsi Mungu alivyotia wafalme walioko huko njiani, alivyowatia mikononi mwenu, mioyo yetu iliyeyuka. Kwa Rahabu anawaambia wale wapelelezi, mioyo yetu iliyeyuka. Kama mioyo iliyeyuka kuanzia mfalme wa nchi. Nimesema Yoshua sura ya 2 mstari wa 12 hadi 24. Lakini mfalme wa nchi na askari na majemedari wa Yeriko, mioyo yao ilipoyeyuka waliamua kufunga milango. Ukisoma ile Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Wakafunga milango. Lakini Rahabu kahaba alifungua mlango, akawapokea wale wapelelezi. Wakati hawa wanajichimbia, wanasema na sisi tutakufa. Rahabu anampokea Mungu wa Israeli. Kwa hali ya kawaida angeangalia umaraya wake. Kwa hali ya kawaida angeangalia uchafu wake.
Kwa hali ya kawaida ni mtu anayejiuza. Kwa lugha nyingine ni rejected tu. Anafanya kazi ya ajabu. Lakini Biblia inasema wale wapelelezi wakaingia kwa Rahabu. Kwa hapa tunajifunza kwa Rahabu. Yeye hakuangalia historia yake ya jana, akaangalia historia ya leo. Baba, mama, it doesn't matter mwaka jana umefanya nini, mwaka juzi ulifanya nini. Nataka nikutie moyo, huu ni wakati wako wa kuinuliwa tena. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Vuka historia. Usimalize mwaka na dhambi. Usimalize mwaka na shetani. Usimalize mwaka na ulevi. Kuna wengine hapa waendi nyumbani leo, ana appointment, ngoja nitie ruba hapa. Kwa kama umekuja hapa na unatoka hapo unaenda nyumba za wageni na kuambia umebugi, unaenda kufa. Hapa hatuandai makahaba, hatuandai walevi, tunaandaa watu waendao mbinguni. Kata kamba dada, kata kamba kaka, waambie nimekutana na neno leo, ninarudi nyumbani by power, by force. Huu sio mwaka wa maraya, huu sio mwaka wa ulevi, huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Ambaye hajaokoka okoke, sema amina kwa jina la Yesu. Halafu muangalie ambaye asemi amina, mwambie unaenda wapi? Kuna watu hapa mna mialiko, nami leo nawaalika. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yuko hapa kwa ajili yako, huko usiende. Kama una mwaliko nami nakualika. Chakula toka mbinguni, huu ni mwaka mpya. Luka sura ya 4 mstari wa 19. Yesu anasema sasa natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Nasema mwaka wa Bwana uliokubalika. Dada, nikwambie, saa ya wokovu ndiyo sasa, saa ya kuokoka ndiyo sasa, saa ya kumtumikia Mungu ndiyo sasa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Huu ni mwaka uliokubalika. Mwaka 2025 sio mwaka wa shetani, ni mwaka wa wokovu, ni mwaka wa wokovu, ni mwaka wa wokovu. Piga makofi, nasema ni mwaka wa wokovu. Huu ni mwaka wa wokovu. Nasema ni mwaka wa wokovu. Achana na shetani, achana na dhambi, achana na mawazo machafu. Rahabu kahaba alipogundua huu sio mwaka wa kujiuza, akaokoka. Na wewe jioni ya leo okoka. Jioni ya leo badilika. Jioni ya leo libadilika. Mchungaji, nitaishije? Lisilowezekana linawezekana. Hujawahi kujitegemea, huu ni wakati wako wa kujitegemea. Acha kuwa nyumba ndogo ya mtu, kuwa nyumba kubwa ya Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Jehova mwenye nguvu, anaitwa Nika ambaye niko. Ulivyozunguka kwenye ukahaba ya tosha, ulivyozunguka kwenye pombe ya tosha, ulivyozunguka kwenye umaraya ya tosha. Huu ni wakati wako. Dada tangaza, dada tangaza, kaka tangaza, waambie imetosha, enough is enough. Usikae kwenye jeneza, toka kwenye jeneza. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Nasema anaokoa, nasema anaokoa, nasema anaokoa. Mfalme wa falme. Ningekuwa wewe ningesema amina, ningesema amina, ningesema amina, ningesema amina. Tunakwenda mbinguni kwa Baba, hakuna kulala mpaka kieleweke. Ulivyolewa achana na ulevi, ulivyozini achana na uzinzi. Mwambie Yesu leo tarehe 31 ninaondoka hapa, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yanapita. Wakipiga miruzi waambie mimi sio mbwa, nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Dada sema nimeokoka, kaka sema naokoka. Ni usiku wa kuokoka. Acha kuishi maisha ya mkumbo mkumbo, kwamba dada hawezi kujitegemea. Rahabu akaamua kujitegemea.
Na wewe jitegemee, utauona mkono wa Bwana ulio hodari utakwenda kusaidia. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Nina wivu na Bwana, piga kelele sema amina. Naongea habari zako wewe unavyofikiria kwamba umefika au hujafika. Kata kamba usiku wa leo, kata kamba usiku wa leo. Umefugwa fugwa imetosha, umezalilika imetosha. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi yuko mahali hapa dada, yuko mahali hapa kaka. Hata kama upendi injili ya namna hii, pokea wokovu, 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 pokea wokovu. Nasema pokea wokovu. Neno la Mungu, nasema neno la Mungu ni upanga. Rahabu hakuendelea, na mimi siendelei, na wewe usiendelee. Nasema usiendelee, geuka. Mungu akajichukulia watu 300 akawaweka kwa kazi yake. Tunapoelekea saa 6, neema ya Mungu ni kubwa usiku wa leo. Jambo la nne la mwisho, ukitaka lisilowezekana liwezekane, wekeza sadaka aina ya mbegu kwa Mungu. Ukitaka lisilowezekana lipate kuwezekana, wekeza sadaka aina ya mbegu. Wakorinto wa pili sura ya 9 ule mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki, riziki manake kipato, uchumi, riziki za kila namna, uchumi wa kila namna, siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Lakini imeandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Sema amina. Sadaka aina ya mbegu ni sadaka ya uwekezaji. Unawekeza sadaka yako kwa Mungu kwa sababu zenye sababu ulizonazo. Unataka kufungua kiwanda, wekeza sadaka kwanza. Unataka kufungua huduma, wekeza sadaka kwanza. Unataka kujenga jumba, wekeza sadaka kwanza. Mbegu ndiye inayozaa. Kwa kile unachokipanda mbele za Bwana ndicho kinachokufungulia riziki za kila namna. Kwa bahati mbaya watu wengi hawajui kama kuna sadaka ya mbegu. Unaiweka mbele za Mungu, inakamata kesho yako. Unaiweka mbele za Mungu, inakamata kesho yako. Andika, sadaka ya mbegu inakamata kesho ya mtu kiuchumi. Mwanzo 26:12 na 13. Isaka akapanda mbegu, hakupanda mazao. Mwaka ule akapata kipimo 100 kwa kimoja, mbegu yake ilizaa. Kuna wewe unapowekeza mbele za Mungu sadaka, ambacho Mungu amenisisitizia. Wako watu 300 anataka kuwapa nafasi. Mwaka 2024 mmiliki uchumi wa kifarume katikati ya wafarume. Inawezekana leo ni mnyonge, inawezekana leo uko chini, lakini anasema nitawajaribu, nitawajaribu watakao ramba maji kama mbwa arambavyo waweke pembeni. Tangazo hili ni la general, kila mtu alisikia. Wengine pamoja na kusema kwamba testi ni kulamba maji kama mbwa, wengine walipiga magoti. Nataka kusema nini? Sitawaacha watu 300. Jana nilisema usiku, na leo nasema tena, na kesho nasema tena, na Jumapili nitasema tena.
Kuna watu 300. Hawa watu testi yao ama jaribu lao ni kuweka sadaka ya mbegu kuanzia milioni. Hao ndio wanaenda kufanywa mamilionea. Uchumi wa kifalme sio wa malakilaki na maarufu maarufu, ni wa mamilioni. Huwezi ukapiga makofi kwa sababu umenyongonyea. Kuramba maji kama mbwa shughuli. Kuramba maji kama mbwa shughuli. Wengi wanapiga magoti. Kwa watu wa namna hiyo nafasi iko wazi. Tutakuita mwisho, tutaongea na wewe. Lakini ni tangazo linaenda kwa kila mtu. Atakayepiga magoti akaramba maji kama kawaida mweke pembeni. Atakayeramba maji kwa ulimi kama mbwa weka pembeni. Wapatikane 300. Ndio nilioambiwa jana tukiwa kwenye maombi usiku, na leo naendelea kusema nina ujasiri katika Bwana, na kesho nitasema na ujasiri katika Bwana, na kesho kutwa nitasema na ujasiri katika Bwana. Watatimia kwa sababu aliyesema ni yeye mwenyewe. Bwana sifiwe. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo huyo mtu uangalie vigezo hivyo vitatu. Inawezekana hali yako si sawa sawa, mapito yako sio sawa sawa. Kutoka hapa kwenda huku unamhitaji Mungu, na Mungu atakushika mkono. Yupo tayari kushika mkono, lakini mpaka urambe maji. Inua mikono, sema, hey, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako usiku wa leo. Bwana, ninakuita wewe uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Leo ninasimama, lisilowezekana nalitangaza usiku wa leo lipate kuwezekana kwa jina la Yesu. Bwana, natangaza yale yaliyoshindikana sasa yanawezekana. Bwana wa mabwana, naomba rehema. Ninavuka sasa, naikataa dhambi na maisha ya uovu. Bwana, leo ni rehemu, sitafuata mkumbo, nipe moyo wa imani. Nami natangaza walionizuia leo nawaapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe zuio uliowekwa kwenye njia, uliyeniambia haiwezekani, haiwezekani, leo nakuapisha, leo nakuapisha. Anza kukemea haiwezekani zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Yasiyowezekana yanawezekana. Baba, leo naondoa falme za giza walizoziweka mbele yako mama. Anza kuomba, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Lisilowezekana linakwenda kuwezekana. Na kuita Bwana falme wa falme, na kuita Bwana falme wa falme, na kuita Bwana. Huyu mama haikuwezekana, huyu dada haikuwezekana, walikuwekea zuio, leo naondoa zuio kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako. Omba, omba, acha kuangalia watu, piga kelele leo. Wewe uliyekwama, wewe uliyekwama, wewe uliyekwama, ni usiku wa kuvuka. Tangaza kuvuka, ninavuka Baba. Tangaza kuvuka, tangaza kuvuka, tangaza kuvuka, tangaza kuvuka, tangaza kuvuka. Inua mikono, anza kutangaza mwaka uliokubalika, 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 mwaka uliokubalika. Tangaza mwaka, tangaza mwaka, tangaza mwaka. Bado dakika mbili. Tangaza mwaka uliokubalika. Piga kelele mama, omba dada, tangaza mwaka wako. Usiwe mwaka wa misiba, usiwe mwaka wa magara. Orabakairabo yakatakarabairobo. Ulizunguka na magonjwa, anza ukataa magonjwa, anza ukataa mabaya, anza ukataa misiba.
Omba saa hii, uinulie Bwana mikono. Huu ni wakati wako. Tangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa kifalme, mwaka wa kifalme, mwaka wa kifalme, mwaka wa kifalme, mwaka wa kifalme. Huu ndio mwaka, huu ndio mwaka. Saa 5:59. Huu ndio mwaka, huu ndio mwaka wako, huu ndio mwaka wako dada, huu ndio mwaka wa familia yenu, huu ndio mwaka wa ndoa, huu ndio mwaka wako, huu ndio mwaka wako. Sogea madhabahuni, huu ndio mwaka wako. Piga kelele leo, tangaza mwaka, tangaza mwaka, tangaza mwaka, tangaza mwaka. Omba, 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 omba dada. Riakataka, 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 riakataka. 2025 inakujia sasa, inakujia sasa. Sogea madhabahuni, tembea kama mfalme. Riakataba, tayari, tayari, mwaka tayari. Piga kelele, huu ni mwaka wako. Piga kelele, piga kelele tayari. Riakatakaraba, riakatakaraba, riakatakaraba. Mwaka umeingia, mwaka uliokubalika. Pokea mwaka wako, pokea mwaka wako, pokea mwaka wako, pokea mwaka wako, pokea mwaka wako. Riakatakarabaira, riandarabarabaraba, oraba kosa karaba. Hapo uliposimama, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tangaza mwaka wako, tangaza mwaka wako, tangaza mwaka wako. Wachawa wavuke, waganga wavuke. Riandarabairabo, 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 riakatakarabaira. Haujaomba bado, unahangaika na akili za watu. Acha kufata mkumbo, acha kufata mkumbo. Anza kuomba dada, acha kufata mkumbo. Omba kwa sauti yako, omba kwa sauti yako. Bwana amekupa mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka, pokea mwaka. Holy Ghost fire, pokea nguvu, pokea wokovu, pokea utajiri, pokea heshima. Wahudumu omba, hakuna atakayekuombea. Piga kelele, pokea karama, pokea vipawa, pokea leo, pokea leo. Mwaka uliokubalika, mwaka wako, mwaka wako, mwaka wako, mwaka wako. Ndiyo sasa, ndiyo sasa, ndiyo sasa. Neema inaachiliwa kwako, inaachiliwa kwako. Yakatairabo, indarabakairabo. Bwana jiinulie watu, watu 300, watu 300 katikati ya watu wengi. Jiinulie Bwana. Take your people, take your position. Yandarabakairabo, ondarabakairabo. Naiona nuru, naiona nuru yako inapambazuka. Omba dada, omba dada. Walisema hautaolewa. Tangaza mwaka wa ndoa, tangaza mwaka wa ndoa, tangaza mwaka wa ndoa. Hii ni saa yako dada, panua kinywa chako. Yesu yuko hapa. Tangaza huo mwaka. Declare now, declare now, declare now. Tulivyozunguka, tulivyodharauliwa, tulivyodhulumiwa, tulivyoteswa, sasa imetosha, sasa imetosha. Inua mikono yako, inua mikono yako, omba kwa imani, ita kwa imani. Riandarabarabarabarabaraba, riakatakarabako, riandarabasandaraba, riakatakarabako, riandarabakantaraba. Unashuka Baba, moto unashuka leo. Riakatakaramako, riakatakaramako, riakatakarama. Aliyeomba kaomba. Hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako dada, hii ni saa yako mama. Uinulie Bwana mikono, mwambie Bwana, peke yangu siwezi, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nishike mkono Jehova, nishike mkono Bwana. Ni usiku wa ajabu, dunia nzima wanakuazimisha Jehova Makedeshi, Jehova Tsidkenu, Jehova Elishadai. Toka usiku wa leo, napasua vifungo, napasua vifungo walikuwekea zuio. Hebu inua mikono, naondoa mazuio ya kiroho na kiuchumi, naondoa mazuio waliokuwekea toka kwenye kabila lako. Waambie leo, navuka, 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 nimevuka, nimevuka. Lisilowezekana, lisilowezekana leo linawezekana, lisilowezekana leo limewezekana, lisilowezekana leo limewezekana.
Sitafata mkumbo. Lisilowezekana leo linawezekana. Paza sauti yako, tangaza lisilowezekana. Iko nyumba yako, iko biashara yako, iko muujiza wako. Walisema haiwezekani, haiwezekani kupona, haiwezekani kuolewa, haiwezekani kuzaa. Piga kelele, iwezekane. Hata Sara alipokea uwezo. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Usiku wa leo, kamata kesho yako, inua mikono yako, riakama, riakama. Omba dada, omba kaka, omba, usifuate mkumbo. Omba, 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 omba. Baba yako kakwama, mama yako kakwama, huwezi kusoma, mwambie Bwana, mwambie Bwana, lango la uchumi, uchumi wa familia, lango la kifalme leo nafungua, tajiri wa kifalme leo naufungua, mamlaka ya kifalme leo naifungua. Omba my friend, Bwana anasikia, Bwana akasikia, Bwana umemsikia. Paza sauti yako leo, inua mikono, nitabiri juu yako sasa. Inua mikono yako my friend. Baba anaziapisha falme walikuwekea zuio kwenye miaka yako. Wako watu kadha wa kadha ambao maisha yenu yamefungwa kwenye miaka. Inua mikono. Mwaka wako wa ndoa umefungwa. Piga kelele, piga kelele wewe uliyeua ndoa, mwaka wa ndoa. Mmefanya miaka, mwaka wake wa ndoa umepita. Wahudumu muwe macho. Naomba ufumbe macho, tusaidie kidogo. Wewe ambaye mwaka wako wa ndoa umefungwa katika ulimwengu wa roho, mwaka wako wa ndoa haupo. Ulishaolewa zamani, uliuzwa. Piga kelele. Wewe uliyenyang'anywa mwaka wa ndoa tangu ulipozaliwa, walikuuza wakasema hana ndoa, hataolewa, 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 hataolewa. Piga kelele. Wewe nakuita hapo ulipo, inua mikono katika jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Wewe uliyeuzwa tarehe yako ya kuolewa haipo, inua mikono. Bado na wako wengi ambao wana tarehe ya kuolewa. Hiyo tarehe iliyoibiwa, mwaka ulioibiwa, waliondoa tarehe yako ya ndoa, wakaondoa mwaka wako wa ndoa. Napiga lango la kuzimu, rika mako riaka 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 rika ro ra ma ko sa rabako riaka mako riabako. Piga kelele na rikabaramako shakaba. Piga kelele, achia. Inua mikono, inua mikono, tembea, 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 tembea. Tarehe ambayo haipo, mwaka ambao haupo. Nataka niombe kwa ajili ya mtu. Naomba utembee. Unatembea dada, hauna mwaka wa ndoa. Wako bado wasichana 10 na waona. Piga kelele, huwezi kujificha mbele ya moto wa Bwana. Piga kelele na kuchomoa. Wewe piga kelele. Na iapisha mamlaka ya kuzimu. Ulivishwa pete, ulivishwa pete, ulivishwa pete, ulivishwa pete, ulivishwa pete, ulivishwa pete, pete ya kifalme, pete ya umalikia, pete ya kijiji, pete ya ukoo wako, pete ya mashangazi, pete ya wajomba zako. Walikuuza katika ulimwengu wa roho. Piga kelele, naita mwaka wako, naita mwaka wako. Operation rakamako rabako rianda rabaka sakaraba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Una mwaka, una mwaka, una mwaka, una mwaka wa ndoa, una mwaka.
Inua mikono, bado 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 bado. Kuna mwingine umeenda, unaolewa unaachwa, unaolewa unaachwa. Una mwaka ukaa kwenye ndoa, una mwaka ukaa kwenye ndoa. Walishasema huyu ni wa mahangaiko, huyu ni wa mahangaiko. Naita mwaka wako, na uona mwaka wako, anao bibi yako, naona mwaka wako, anao bibi yako. Walikupa jina lake, yeye sasa ni marehemu. Orabako, wanakuhesabu na wewe ulisha kufa. Jina la bibi marehemu, jina la bibi yako nalifuta sasa. Unakaa ndani ya bibi, watu wanakuona mzee. Piga kelele leo, piga kelele leo, piga kelele my friend, piga kelele my friend, piga kelele my friend. Hii ni saa yako. Bibi yako anapigwa, piga kwa Bwana, acha alete miaka, Bwana acha alete miaka, Bwana acha alete miaka. Nafagia, napiga mwaka wako. Bibi yako alikuuza, babu yako alikuuza, mashangazi zako wamekushikilia pale Tandahimba. Leo napiga toni kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni saa yako, tunarejesha mwaka, mwaka wako, mwaka wako wa ndoa. Tulikwambia uombe ukashindwa kuutangaza. Kwa damu ya mwana kondoo. Yesu anasema natangaza mwaka. Kuna miaka imeibiwa, walikuibia mwaka. Hebu inua mikono. Naona watu walioibiwa miaka, walioibiwa miaka, miaka ya utajiri wako. Walisema na mkono wa fedha, walikuuza kwa waganga wa nyota, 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 wakuachilie leo mwaka wako, mwaka wako, mwaka wako uliouzwa unarudi, mwaka wako wa ndoa unarudi. Chumba cha maombezi sijui kuna nani, mwende msaidie kule, hali ni tete. Kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Narejesha mwaka, narejesha mwaka. We omba mdogo mdogo, narejesha mwaka, mwaka wako, mwaka wako upo leo, narejea mwaka wako. Inua mikono, inua mikono. Kuna watu hawana miaka ya fedha. Una mwaka, una mwaka, una mwaka, una mwaka. Inua mikono, naongelea uchumi, naongelea eneo la uchumi. Inua mikono my friend. Mimi nafahamu chumba cha maombezi, fanya kazi. Inua mikono yako Tony, inua mikono yako Tony. Kuna watu hawana mikono, hawana mwaka wa fedha, hawana mwaka wa fedha, hawana mwaka wa fedha. Inua mikono. Naona baadhi ya watu waliwauza nyota zenu, waliuza mikono yenu. Wafanya biashara, wafanya biashara wamewanunua. Mko kwenye maduka, mko kwenye maduka. Inua mikono sasa. Yoyote yule aliyenyang'anywa mkono wa biashara, mkono wa biashara, hebu inua mikono yako. Wako malaika wanapita, naona waganga wa nyota wanaonunua nyota, wamechukua nyota ya biashara, wamechukua nyota ya biashara, wamesema huyo ana mikono mizuri, tukimtumia tutapata. Piga kelele, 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 piga kelele. Inua mikono yako, naita mwaka wako, mwaka wa kumiliki, mwaka wa kujenga, mwaka wa kutawala, mwaka wa kujenga. Walisha ukamata, walisema una nyumba, walisema hata jenga, anajenga kama nani? Wamezuia ujenzi wako, na kamata sasa kila aliyenyang'anywa fedha. Inua mikono, naona fedha kwenye eneo la fedha kuna vita, watu wengi hamna uchumi. Naona unahesabu hela usiku wa manane kwenye kajumba, kajumba kama Mwarabu, kajumba kama Muhindi, wamekuza kwa masurutani, toni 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 toni, masurutani, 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 napiga masurutani. Inua mikono yako, wewe uliyenyang'anywa fedha, uliyenyang'anywa miliki, natangaza mwaka wako, mwaka wa kumiliki. Piga kelele leo, piga kelele leo, piga kelele leo. Napindua pindua, naita fedha yako, naita fedha yako. Walikunyang'anya karamu, wakasema hautasoma. Walikunyang'anya kiwanda, wakasema hautamiliki. Oraba koraba, oraba koraba, oraba koraba, oraba koraba, oraba koraba. Operation Rakamairamo, rakamairamo, rakamairamo. Walikuwekea joka linakula hela yako. Piga kelele, inua mikono, inua mikono yako. Ita mwaka wako, ita mwaka wa uchumi. Anza kuita uchumi, ita mwaka wako, ita mwaka wa fedha, ita mwaka wa fedha, ita mwaka wa ndoa. Declare yourself. Inua mikono, inua mikono. Oraba koraba, oraba koraba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, mwaka wangu umerejea. Mwaka wangu unarejea. Mwaka wangu ndiyo sasa. We mwaka, natangaza, natangaza ndani mwako na umesikia. Makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule Ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sasa wengi mnafahamu mwaka huu, nikisema mwaka huu maana yake kuanzia mwezi wa 12 tuna jambo letu. Na jambo tulilo nalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna magenerator, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili. Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi. Kwa nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Dola 450,000 ukipiga haraka haraka ni kama 1 bilioni. Kwa hiyo sasa gari ile tunalokwenda kulinunua ni lenye thamani hiyo. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki. Kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,600,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000. Nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku. Zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku. Kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Kwa naamini kila mmoja sasa humu ndani na wale wanaonisikiliza kwenye televisheni tunaweza kuelewana. Unanisikiliza kwenye redio tunaweza kuelewana kwamba tuna jambo la kitaifa la kwetu sisi. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Nataka niseme nini? Usiku nilipokuwa naombea hili jambo, kusema kweli nilikuwa sijawahi kujua kama kuna application kwenye simu inaitwa Changia. Kwenye 150 ile ukiweka 00, ukienda ile kwenye hela kule, si namba 6 si namba 7, ukifungua kule ndani unakuta kuna kitu kinaitwa Changia. Changia kwenye nini? Kwenye sherehe moja hapo ni ya dini. Nikachagua ya dini. Kwa nilipochagua ya dini wakasema weka namba, nikaweka namba yangu ya Voda. Wakanipa namba ya kuchangisha. Kwa namba ya kuchangia kwenye simu unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye changia namba, sadaka yako itafika. Andika 84 95 99 4. Changia namba 84 95 99 4. Ukiingia huko ukachangia, litakuja jina langu Florian Josephat Katunzi Christos. Kwa hiyo ni namba ya kuchangia. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen.